Tamutunna kama tanamun, fahamuni ya kwamba mtakufa kama jinsi ambavyo mnavyolala. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Siku zote tunalala, hatujui usingizi umekujaje na hatujui tutaamka lini, na kisha tunaamka hatukuwa tukijua kwamba tutaamka katika hali gani. Hii ndiyo hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Lakini si hivyo tu, mwanadamu lazima atambue, wala tujzaunna, kadhalika pia mtalipwa bima kuntum taamalun, kwa yale ambayo mliokuwa mkiyafanya. Fajannatun lilmuti'in wa narun lilasin. Tufahamu enyi Waislamu kwamba malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi yule mwenye kumtii. Kadhalika pia malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza motoni yule ambaye atakayemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni lazima tufahamu kwamba ili tuweze kuwa ni wenye kufuzu na kufaulu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tujilazimishe na njia ya haki na njia iliyonyooka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, faman absara falinafsihi waman amiya fa'alayha, yeyote ambaye atakayeiona haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akaifata haki hiyo, basi atambue ya kwamba haki hiyo itakuwa ndiyo salama ya nafsi yake siku ya Kiyama. Kadhalika na yule ambaye atakayefumba macho akaipuuza haki na akaiacha haki baada ya kuletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atambue ya kwamba hiyo itakuwa ndiyo sababu ya yeye kuingia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya nyingine akisema, faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi, yeyote atakayeongoka basi afahamu ya kwamba anaongoka kwa ajili ya nafsi yake. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na atakayepotea yeyote atambue ya kwamba amepotea kwa nafsi yake, na hii itakuwa ni sababu ya kuingia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika aya nyingine, waman yaksib ithman, na yeyote atakayechuma madhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsihi, atambue ya kwamba mtu huyo ameyachuma madhambi hayo yatakuwa ni mzigo kwake yeye siku ya Kiyama. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tena, waman shakara fa innama yashkuru ala nafsihi, na yeyote atakayeshukuru afahamu ya kwamba shukrani hii itakuwa ni shukrani itakayomsaidia kwake yeye siku ya Kiyama. Fahamuni enyi Waislamu, aya zote hizi zimekuja kuonyesha kwamba malipo mazuri ni ya yule atakayejitahidi, kadhalika pia malipo mabaya ni ya yule ambaye atakayepuuza na akajifanya haoni haya mafundisho ya Allah wala hayaoni haya mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kisha akadhani labda akifa watu watamwombea dua, akadhani labda akifa watu watakaa kazi yao ni kumsomea Qur'ani siku zote ili sawabu za Qur'ani zimuendee. Afahamu mtu huyo atakuwa ni mwenye kuhasirika siku hiyo ya Kiyama. Lan tu'adhab illa bitaksiri, lan tu'adhab bitaksiri al-akharin. Afahamu wanadamu kwamba hatoadhibiwa kwa mapungufu ya wengine, kadhalika pia hatopewa thawabu kwa sababu tu watu wamekaa wakamwombea dua wakafanya yale ambayo hayakuja katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wala inhiraf, makosa na kupinda kwa watu wengine, wewe huwezi kuadhibiwa, kila mmoja ataadhibiwa kwa yale ambayo aliyoyafanya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul muttaqin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Wattaqullaha rahimakumullah.
Watubu ilayhi wastaghfiruhu wa anibu ilayhi. Qala Allahu ta'ala wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tam'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwelekee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mcheni Allah enyi Waislamu, tubieni kwa Allah, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, bali rejeeni kwa Allah kwa kumwomba maghfira, rejeeni kwa Allah kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Msifanye uharibifu baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha kuongozeni, wala msiharibu katika hii ardhi baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kushikisha kuwa ni mwenye kuitengeneza ardhi hii. Allah anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kutengenezwa ardhi hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, hakika siku zote rehema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo karibu na wale wenye kufanya yaliyokuwa mazuri. Watufanyeni mazuri enyi Waislamu ili tuweze kurehemewa na Allah katika shughuli zetu. Ukiona biashara zimeharibika, nyumbani kuna maradhi ya watoto wake na familia kwa ujumla, basi tambueni ya kwamba haya ambayo tunayoyafanya katika maasi ndiyo yaliyosababisha madhara haya. Mkiona maji yamekuwa mengi, Allah anatoa maji yake juu, kadhalika anayatoa yaliyoko chini. Nyumba zinazama, magari yanapelekwa na maji, kadhalika mazao hayapatikani. Basi tambueni ya kwamba haya yanatokana na maasi tunayomwasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Dawa ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika anawapenda wale wenye kutubia na anawapenda wale wenye kujitakasa. Madhambi kwa mwanadamu ni jambo la kawaida, anafanya madhambi lakini pia anatakiwa arejee. Kadhalika Allah ana salamu zake ambazo anaanza kuzieleza, kadhalika ana salamu zake anazoweza kuzionyesha. Waje wanatakiwa wakiziona salamu zile wamrejee Allah subhanahu wa ta'ala, wajitakase kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala alete rehema zake. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih ulata umurina. Allahumma a'idhna min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ighfir dhunubana واستر عيوبنا ونفس كروبنا وعاف مبتلانا واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ارزقنا طيب المقام وحسن الختام. اللهم سهل لنا الأسباب ولا تغلق أمامنا الأبواب ووفقنا للدعاء المستجاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله.